Tukielekea mahakamani, Joseph Irungu almaarufu Jowie sasa atajua hatma yake Jumatano wiki ijayo baada ya mahakama kuu kuahirisha kutoa hukumu dhidi yake.
Jaji Grace Nzioka alitoa uamuzi huo leo baada ya kubaini kwamba stakabadhi ambazo zingeliwezesha mahakama kuwafikia uamuzi wa mwisho katika kesi hiyo zilichelewa kuwasilishwa.
Irungu alikuwa ameshtakiwa pamoja na aliyekuwa mwanahabari Jacque Maribe ambaye aliachiliwa huru wakati wa uamuzi uliotolewa tarehe 9 mwezi Februari mwaka huu.
I was made to understand the Office of the Director of Public Prosecution filed their submissions at 5:30 p.m. The victim's family counsel filed submissions this morning at 7, rather last night at 7 p.m. So the question I would like all of you to answer to the hearing of the public and of course the good media here is, how is the court supposed to work when we are filing documents at the hours at which we filed? But more critically, how do we then proceed today to enable the court bring the final curtain on this matter today? You must find your documents by Monday to enable me look at them on Tuesday and deliver my judgment on sentence on Wednesday.
I don't read any ill motive. I don't read any bad intention in that. It's just purely on technicalities, and the court cannot proceed with sentencing unless it has those reports and those submissions.